إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم كان شره مستطيرا. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وزد على محمد وآله وصحبه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Waja wa Allah, inasikitisha, inasikitisha. Tarehe 28 leo Ramadhani, kukuta kuna yule katika watu wanatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, nikimaanisha ya kuwa huyu tayari Muislamu. 28 Ramadhani amesafiri na Ramadhani yake moja mpaka 28, mvivu, mzembe, kujituma kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana uchangamfu na ibada za Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. 28 Ramadhani, inasikitisha. 28 Ramadhani mtu hajapata wakati wa kukaa faragha na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambembeleze Allah, aliye na Allah, amhuzunikie Allah, amshtakie Allah, bali hajapata wakati wa kujituma kunako kutekeleza vilivyo ibada za faradhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. 28 Ramadhani, inasikitisha. 28 Ramadhani akawa mja katika umma wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, bado maskini, hajakaa chini akatulia angalau juzu moja, juzu wa amma, akasoma Qur'ani, kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani inaondoka, hajapata muda wa kutulia angalau juzu moja ya Qur'ani kusoma kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inasikitisha. 28 Ramadhani mja hajahisi ladha ya Ramadhani, mja hajahisi utamu na raha ya Ramadhani, mja hajainua macho akatazama juu akayainamisha, amempa ahadi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kubadilika, ya kutoka kwa yale machafu alokuwa ndani yake, na Ramadhani iondoke imwache, ana rekodi nyingine. Huyu sio yule, huyu ni mtu mwingine. 28 Ramadhani, inasikitisha. 28 Ramadhani kumkuta mtu bado anasafiri na mizigo mizito, chuki, mifundo, kukataana, roho zingine, hasad na tabia zote mbovu, bado mtu anasafiri na hii mizigo yote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inasikitisha. Ndugu yangu Muislamu, tumo ndani ya masiku 10 ya mwisho, masiku bora kabisa kwa mwaka. Ndani ya masiku 10, masiku bora kabisa, au kwa lugha nyingine tuseme mausiku bora kabisa, kwa sababu tukisema masiku huko mchana bora, usiku mchana wa Arafa, mausiku bora kabisa, mausiku 10 haya ya mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Ndani ya mausiku ambayo Hasemi uongo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanashuka ndani yake malaika, tanazzalu almalaikatu, wanashuka ndani ya moja ya mausiku hayo malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waruhu fiha, na malaika Jibril akiwa ndani ya msafara hiyo delegation yumo Jibril anashuka na hao malaika. Unasoma Qur'an, unakaa unatazama ufasaha wa Qur'an, akili inajiuliza malaika wanashuka katika usiku huo, Jibril si katika malaika, mbona Mwenyezi Mungu akamuopoa? Wanashuka malaika na Jibril akiwa ndani ya msafara. Jibril si katika malaika. Allah si angesema wanashuka malaika katika usiku huo, akamweka Jibril kuonyesha ukubwa na cheo na heshima na nafasi ya usiku huo. Wanashuka malaika na Jibril akiwa ndani ya msafara huo. Mfano, ili akili ikae sawa, wanakuja baraza la mashehe Saudia, wanakuja Dar es Salaam. Baraza la mashehe Saudia litakuwa Dar es Salaam, na ndani ya baraza hilo anakuja mufti wa Saudia. Mufti si shekhe, ni shekhe, lakini kuonyesha kuwa anakuja na mufti wa Saudia inaonyesha ni kiasi gani hicho kikao ni kikubwa. Mwenyezi Mungu akamuonyesha kiongozi wa malaika Jibril alayhi salatu wassalam, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Allahu akbar, biidhni rabbihim min kulli amr, salam salamun hiya hatta matla'il fajr. Ndugu yangu, ukiupata usiku huo, Mwenyezi Mungu anasema ni usiku umejaa amani tupu, full security, una amani tupu, amani kamili. Salamun hiya, usiku huo umejaa salama na amani. Allahu akbar, hatta matla'il fajr, mpaka alfajiri itavochomoza. Ni usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Suratul Dukhan, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ndani ya usiku huo Mwenyezi Mungu anapambanua mambo yote makubwa makubwa, mambo yote mazito mazito, yale mambo yote muhimu anayaweka na kuyapangilia humo ndani ya huo usiku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yaruddu alqadaa illa dua, la yaruddu alqadaa illa dua. Hakuna kinachoweza kuzuia na kurudisha nyuma makadara amekadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala, maamuzi ameamua Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kinachoweza kuyarudisha nyuma illa dua, isipokuwa dua, isipokuwa dua. Ndani ya usiku anapanga Mwenyezi Mungu, anaweka saini Allah Subhanahu wa Ta'ala kunako mambo yote makubwa makubwa na muhimu, kullu amrin hakim, katika usiku wa makadara. Mwenyezi Mungu atukinge, tunaweza kuwa miongoni mwa wale wamekadiriwa mazito. Ya Rabbal Alamina, tugeuzie yawe mepesi. Anasema Mtume wa umma, la yaruddu alqada illa dua, hairudii kadara la Allah Subhanahu wa Ta'ala, halirudishwe nyuma na chochote kile isipokuwa dua. Dua tu ndio inarudisha makadara. Waislamu tujitume kumbembeleza na kumulilia Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwekana sawa na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hairudii kadara la Allah nyuma kurudishwa na kingine chochote kile isipokuwa dua, kujielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yaruddu alqada illa dua. Ni nafasi ya watu kukaa na kumlilia sana Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile amepanga Mwenyezi Mungu gomo, dua yako wewe ukawekana sawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala inaweza rejesha kikageuka na badala yake likawa jepesi. Si wakati wa kupoteza, ni wakati wa kukaa sawa na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katika masiku haya tumo ndani yake. Nikuweke sawa mifano ya kidunia. Mtu kafanya tatizo, tayari yuko mbele ya jaji, yuko mbele ya jaji, huyu ana tatizo. Jaji kasikiliza shtaka la huyu bwana, mwisho kabisa, nukta ya mwisho, pointi, jaji akaamua maamuzi yake, huyu analazimika kuingia jela mwezi mzima, analazimika kifungo cha mwezi mzima. Hukumu imetoka ni hiyo, tayari amepelekwa jela. Muda gani? Mwezi mzima, mwezi mzima. Akili haikatai. Ndugu wa huyu wakapita, wakazunguka, wakaenda. Jaji ana uwezo wa kumfungua huyu kwa muda wa siku 3. Amemaliza siku 3 jela akafunguliwa, lakini hukumu iliyotoka mwanzo mwezi mzima. Ni kwa nini? Ni kwa kuwa jaji huyu ndiye aliyetoa hukumu, na ni huyu jaji ana uwezo wa kubadilisha ile hukumu yake. Ni Mwenyezi Mungu anateremsha kadara, na ni Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kubadili lile alilokadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na analibadili kwa nini? Analibadili kwa dua. Mtume anasema hairudishwi kadara nyuma. Mpango amekupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala hauzuiliwe na chochote kile isipokuwa dua. Ndugu yangu Muislamu, tufungue ukurasa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaa tulia faragha, muone Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Weka sawa mambo yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha Ramadhani haiondoki ila umechukua ahadi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapokupa ahadi haibadiliki ahadi ya Allah. Ndugu zanguni, sote tumekaa msikitini, kwa wanaume mpaka kwa wakina mama, kila mmoja anashtakia ya kwake, kila mmoja anayo matatizo yake, kila mmoja ana mazito anayohisi katika maisha yake. Kadara la Allah Subhanahu wa Ta'ala linaweza rudishwa na kubadilishwa kwa dua. Hakikisha umechukua ahadi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikupeleke ndani ya Qur'an kule kwa Musa na Firaun. Firaun wa Musa huyu alikuwa baridhuli sana. Hakupatikana Firaun katika mafiraun zama hizo. Huyu alivunja rekodi, huyu Firaun wa Musa. Ilifikia akatoa karari, kila mtoto wa kiume atayezaliwa na achinjwe. Nimekwisha ibiwa siri, hawa wataozaliwa watakuja kuninyanyasa katika ufalme wangu na uungu wangu. Sioni suluhisho ila kuwachinja. Ikawa chinja chinja, watoto wanachinjwa. Firauni anayafanya mabaya, mtoto bado amezaliwa anachinjwa. Firauni akayafanya machafu. Mama wa Musa tayari ana ujauzito, kuja kujifungua, anatazama, nimejifungua mtoto gani wa kiume? Mama akili imekwenda mbali, masikini mwanangu anachinjwa. Haya ndiyo Firauni ameazimia, mtoto wangu miezi 9 tumboni anakwenda kuchinjwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa auhaina ila ummi Musa an ardi'i, tukamfunulia mamake Musa. Sio Jibril anakuja, haji ila kwa mitume, manake tukaweka hisia za nguvu katika akili yake kwa mamake Musa, anardii, mnyonyeshe huyo mtoto, anardii, mnyonyeshe mtoto. Fa idha khifti alaihi, ukizidi kuona uoga unaokopa juu ya mtoto wako, basi mnyonyeshe ashibe. Akisha shiba, faalqihi fil yami, muweke ndani ya kijisanduku, mtupe kile kisanduku mwenye mto wa maji, mto upeleke, mto ubebe. Wala takhafi, usiokope mama, wala tahzani, wala usihuzunike.
Tizama ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna radduhu ilaiki, siye tutamrudisha kwako huyo mtoto, tutamrejesha kwako. Wajailuhu minal mursalin, mama lingine kubwa tutampa huyo mtoto, tutamfanya kuja kuwa katika mitume. Ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mama anatetemeka, lakini huyu ujumbe unazidi kuchukua nafasi kubwa katika akili yake. Aliweka kijisanduku, mikono kamshika mwanaye, kamlaza mtoto amelalia mgongo, mtoto anamtazama mama yake. Mama kashika sanduku kaliweka mwenye mtoa maji, sanduku linakwenda, mama machozi yanamtoka, maji yanapeleka na kubeba sanduku. Mwenyezi Mungu anafanya jambo, mto ukapeleka sanduku. Firaun, kawaida ya watu wanapokuwa na madaraka makubwa na vyeo na kadhalika na hivyo, haeshi fasi ya kawaida, anaishi sehemu kistratejia pako sawa. Firaun amekaa sehemu, walinzi wake wanazunguka sehemu mbalimbali, ikiwemo ule mto wa maji. Wanakiona kisanduku kinakuja, kile kijisanduku nini ile, wakakifuata kukichukua kisanduku, kutazama ndani mna mtoto, kumfunua na kutazama mtoto wa kiume. Hawa ndio wale Mungu anatafuta Firaun. Walinyanyua kisanduku mpaka kwa Firaun, wanataka kuongezewa pete. Tayari ulinzi wao umefanya kazi, hawalali kule wakarudi patupu. Wameleta sasa kitu ambacho wamegundua jambo. Sanduku mbele ya Firaun. Firaun akatazama mtoto wa kiume. Karar inatoka kwa Firaun, leteni kisu na achinjwe huyu. Kisu kije achinjwe huyu kama wamevyochinjwa wengine. Mke wa Firaun akaja akatazama, anamwambia mume wangu, la taqtuluhu, kama ulichinja chinja huyu hatochinjwa. Mke wa Firaun, la taqtuluhu, msimchinje huyu, huyu hauawe. Asa an yanfa'ana, anaweza kuja tufaa huyu, au natakhidhahu walada, au tukamfanya kuja kuwa mtoto wetu. Mungu anasema wahum la yash'urun, hawajui mipango amepanga Allah subhanahu wa ta'ala. Firaun akakubali ombi la mke wake, mtoto huyu hachinjwi. Lakini mtoto bado amezaliwa, anataka kunyonya. Mke wa Firaun hana maziwa, hajapata yeye mtoto. Atafutwe mama katika wale tumechinja chinja watoto wao bado wana maziwa, waje wajaribu, atayefaulu kutunyonyeshea mtoto huyo tumweke hapa nyumbani, apate mshahara, apate chakula, apate kila kitu, lakini atunyonyeshee mtoto wetu. Musa amekuwa mtoto wa Firaun. Ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Sanduku linakwenda mwenye maji. Mama anamwambia dada wa Musa, kusihi, nenda unafuatisha macho hilo sanduku, nenda unalifuata, mfuate kaka yako, kusihi, nenda unalifuata. Yule dada anakwenda anafuatilia sanduku, fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Mungu anasema akaona lile sanduku kule limeokotwa, wao hawajui kama yuko anawaona. Akarudi kwa mama, mama, kaka ameokotwa na watu fulani, kaka ni hivi na vile. La mgambo linapigwa mjini, wanaitwa wakina mama kwenda kutonda kwa Mungu Firaun na kupima maziwa yao. Yule ambaye atafaulu kunyonyesha mtoto ameokotwa kule atapata ajira kwa Firaun. Watu wanakwenda, kila mama akipima titi lake, Musa anakaza magego, anakataa kunyonya. Kilio kimekuwa kikubwa, anaziwiliwa kunyonya na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema waharamna alaihi almaradhi'a, tukamharamishia wanyonyeshaji wale kunyonya, asinyonye. Ni sie tulifanya hiyo kazi. Kila wakiweka ziwa anakataa kunyonya. Firaun anahangaika, mtoto wangu amekosa wa kumnyonyesha. Dada wa Musa akasogea, Bila wao kujua kama ni dada yake. Amejizuia kabisa wasigundue kuwa kuna uhusiano wa mimi na huyu mtoto. Akajikaza yule dada akawaambia, hal adullukum ala ahli baiti yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Allahu akbar. Jamani, mmehangaika sana. Naweza kukuelekezeni hao watu wako hapa wa mama, kuna mama sijamuona, nikuonyesheni nyumba pako mama anaweza kuja akajaribu na yeye, huenda akafaulu kukunyonyesheni huyu mtoto. Firaun anamwambia, unangoja kueleza? Si unaona tunavyohangaika, nenda ukamlete. Dada anakimbia, mama, kaka kule yupo anakataa maziwa ya watu wote, wamenituma kuja kukuleta mama, lakini sijataja kama wewe ni mama yake, sijataja kama mimi ni dada yake. Mama akaondoka na yeye akajizuia. Wanamleta mtoto kumweka kwenye mikono, mama analeta titi lake kuweka, Musa analivuta na ananyonya. Uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa ananyonya, Firaun kwenye yupo anatabasamu, anaona kilio chetu kimepata dawa, tumepata suluhisho, yule mtoto amekubali kunyonya. Allahu akbar. Ananyonya maziwa ya mama yake. Mwenyezi Mungu ndio anafanya hii mipango. Musa ananyonya, Firaun anamsogelea mama wa Musa, mama, uko tayari kukaa hapa? Uko tayari kukaa ikulu, upate mshahara, upate shida zako zote, lakini ukubali kutunyonyeshea mtoto wetu? Huyu ni mtoto wa huyu mama. Mwenyezi Mungu anafanya mipango hivyo. Ndugu yangu, usicheze na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Choka ndani ya Ramadhani, hakikisha umembembeleza Allah mpaka umepata ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ahadi ya Allah haina kupita pembeni. Ameahidi Mwenyezi Mungu hilo na likawa. Allah mwisho anasema faradadnahu ila ummihi kaitaqarra ainuha wala tahzana walitalama anna wa'da Allahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Tukamrudisha Musa kwa mama yake. Faradadnahu ila umme, tukamrudisha Musa kwa mama yake ili mama yake atulie, ili mama yake apate utulivu, ili mama yake kisaikolojia arudie kuwa sawa. Faradadnahu ila ummi, tukamrudisha kwa mama yake, na ili mama aweze kujua kuwa ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Walita'lama anna wa'da Allahi haqqun, ili mama ajue kuwa ahadi ya Allah ni kweli. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawajui hilo, wengi hawatambui hilo. Ndugu yangu, kaa, tulia, choka, mbembeleze Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha Mwenyezi Mungu sawa na kilio chako, sawa na kuchoka kwako, sawa na kujituma kwako, sawa na kufanya mengi ya kheri, umepata ahadi nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kweli. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi miongoni mwa watu hawalijue hilo. Namtaka Allah msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia. Nanyi pia fanyeni hivyo, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea wakarejea kwake. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho mwema ni kwa wale ambao ndani ya hii dunia watatumika wakamaliza wako vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tutakufa, tutakufa, tutaondoka. Kufa sio tatizo, lakini tatizo ni kufa vibaya. Mwenyezi Mungu atukinge na kufa vibaya. Kufa sio shida, shida ni mtu kujikuta amekufa vibaya. Allah tupe mwisho mwema mausiku ambayo tumo ndani yake. Mama yetu Bibi Aisha radhiyallahu anha akatazama haya masiku, Akamsogelea mume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, mume wangu, nimekuja na jambo nataka kukuuliza. Mtume akamwambia, sema Aisha. Aisha akasema, unaonaje iwapo nitajihisi tu kuwa huu ni usiku wa Lailatul Qadr, nimejihisi ninavyojisikia nilivyo, nikaona hii sio hali yangu ya kawaida, huu unaweza kuwa ni usiku wa Lailatul Qadri. Madha aqulu, nimwambie Mwenyezi Mungu nini? Nimuombe Mwenyezi Mungu nini? Niseme vipi? Mtume akamtazama Aisha akamwambia, quli, sema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. E Allah, hakika ni wewe msamehevu, unapenda msamaha, nisamehe. Sema hayo tu Aisha. Ndugu yangu, mwalimu mzuri sana Mtume Muhammad. Kiakili Aisha anayo matatizo mengine, Aisha ana matatizo mbalimbali, lakini Mtume akamwambia sema hilo Aisha, kazana kusema hilo. Mwenyezi Mungu, wewe ni msamehevu, unapenda samahani, nisamehe. Sema hizo ibara tatu Aisha. Mwalimu mwenye ufasaha mkubwa sana. Aisha ana matatizo mengi. Aisha kaolewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye mkewe kaolewa mdogo, ndiye mkewe kapendwa sana na Mtume kuliko wakeze wengine wote. Mtume mwenyewe kathibitisha hilo. Ndiye mkewe, ndiye mkewe, ndiye mkewe, ni huyu Aisha. Lakini Allah kaleta tatizo, Aisha hajadondosha hata mimba ya kuharibika. Anataka kuzaa kwa Mtume, lakini kadara la Allah linakataa. Aisha hajazaa kwa Mtume. Mtume anataka apate mtoto kwa Aisha, Allah hajataka kuzaa kwa Mtume. Ni tatizo, lakini Mtume anamwambia sema, Mwenyezi Mungu ni wewe msamehevu, unapenda samahani, nisamehe. Niweke akili sawa. Kwa nini haya? Na Aisha anayo mengine mengi. Akili kiubinadamu, Juma na Selemani wana magomvi makubwa, hakuna ubaridi kati yao, wana uadui mkubwa. Suluhu zote ziligonga ukuta kati ya Juma na Selemani. Juma amepata madaraka makubwa. Juma anagawa huduma mbalimbali muhimu zinahitajiwa na raia. Ni Juma huyo. Inaeleweka kiakili, ni ngumu sana kwa Selemani kwenda kutonda kwenye foleni kupata hizo huduma, na Juma ndio chifu pale, wakati bado wana matatizo makubwa na Juma. Ngumu sana kwa Selemani. Huyu ni mtihani mkubwa kwa Selemani. Ni Juma ndio yupo pale, ngumu ngumu. Nisije nikaibishwe, nisije nikatukanwe, nisije nikarudishwe nyuma mbele ya watu. Mimi na yule bana tuko vibaya. Kiakili binadamu inakubali. Mtume akampeleka mama yetu Aisha huko. Aisha pamoja na matatizo mengi, lakini kubwa kwa mja, anza kuwekana sawa na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiende kumuomba shida zako wakati hauko sawa na Allah. Usiende kumuomba Allah shida zako wakati una mizigo mingine mizito mbele ya Allah, haipendezi mbele ya Allah. Omba samahani. Ukisamehewa na Allah, shida zingine zote zitateleza, kwa sababu tayari mmekuwa sawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema Aisha, Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu, napenda samahani, nisamehe. Kama vile Juma na Selemani, Juma huyu suluhisho na busara ni yeye kuanza kutafuta njia muwafaka ya kuwekana sawa na Selemani. Wakimaliza kuwa sawa, sasa anaweza kwenda tonda kwenye foleni pale anagawa Selemani, kwa sababu wamekuwa sawa sawa. Mtume akampeleka Aisha huko. Tuweke sawa baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislam, tuzidishe katika masiku haya yamesalia machache sana, tuzidishe sana kufanya mengi mazuri makubwa makubwa, kujitupa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuzidishe mengi ya kheri makubwa makubwa, tujitume.
Ramadhani haijamalizika. Wanazuoni wanafahamisha al-ibra bil khawatim, mazingatio ni mwisho. Mwisho ukimpa fundi kazi, mwisho kule ndio ima mmalize vizuri, umpe pesa yake na umshukuru, au kule mwisho ndio mmalize mpelekane mahakamani kwa sababu kakuharibia kazi. Ni mwisho. Al-ibra bil khawatim, mazingatio ni mwisho wa kazi. Bado Ramadhani haijamalizika, tumo ndani ya masiku ya mwisho wa kazi. Tuweke sawa baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waweza kuweka sawa ukajikuta huu sawa umetengeneza zile kasoro kasoro zilitokea kule mwanzo, ni hapa mwisho. Na unaweza kuharibu mwisho ukajikuta haya maharibifu yameharibu mengine mazuri ulioyafanya kule mwanzo. Al-ibra bil khawatim, mazingatio ni mwisho. Tujitume sana kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala wasallu ala al-hadi al-bashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir idh qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin wa adhill an-nifaqa wal munafiqin. Allahumma rabbana atina fi dunyana hasana wa fi akhiratina hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.